Ningekuwa Tundu Lissu ningekimbia na ningefanya drama zote ambazo Tundu Lissu anafanya, na wale wote wanaomuonea huruma tungefanya hizo drama, kwa sababu hamna namna nyingine ya mwanasiasa kukimbia zaidi ya kutengeneza drama. Na uzuri wake mimi nimeshakaa huko, kila nikiwatizama najua hii ni drama, mimi ninaijua hii ni drama. Leo huyu Dr. Samia Suluhu Hassan ni rais ambaye ameifanya leo Tanzania sio tu kwamba amewekeza ndani ya sekta ya afya ikatatua matatizo ya afya yaliyoko ndani ya Tanzania, alichowekeza kimebubujika na kikaenda kwenye mataifa mengine. Leo tunapozungumza hapa, mataifa 15 yanaleta wagonjwa ndani ya Tanzania kutibiwa. Maana yake ni nini? Uwekezaji wa Dr. Samia kwenye sekta ya afya haujagusa tu sekta ya afya ndani ya Tanzania, umewapunguzia gharama nchi 15 zinazotuzunguka, sasa wanakuja hapa. Na ndio maana Tundu Lissu akiangalia vyombo vya habari, Chadema na wapinzani wengine wakiangalia, wanakuta watu kule Komoro, wanakuta watu kule Zambia na kwingine, wanapanga foleni, wanawasikiliza madaktari wetu. Wakirudi huku ambao hawatatibiwa na teknolojia iliyoko huko, wanaletwa ndani ya Tanzania, wanakuja kutibiwa. Wakiangalia hayo, wanafikiria na impact ya kutoka taifani mpaka inapofika kijijini, na wanachokijua Watanzania, wanaona kwenye huu mchezo hatuwezi kuingia, wanaamua kukimbia. Na ndio maana unaona hata kuna wengine ambao ni wana CCM wenzetu wameanza kuugua ugonjwa wa kifafa, wanakimbia kimbia na kusema mambo mengi ambayo wanataka kutuvuruga. Sitaki kutaja majina, lakini mimi nataka kuambia shetani, ukivaa kola ya madhabahuni, ukiwa umevaa kola ya madhabahuni, ukifanya mambo ya kishetani, tutakufuata madhabahuni na utanyooshwa na utawekwa mambo sawa, kuhakikisha nchi yetu inaendelea kubaki kuwa salama. Na mambo ya msingi kama haya makubwa ambayo rais wetu anayazungumzia, hatutaki mtu yoyote ya kusaulisha Watanzania. Mambo makubwa yaliyofanyika leo katika hii nchi yetu ya Tanzania, ilikuwa ukitaka kutibiwa bila kufungua kifua inabidi uende India au Ulaya au Marekani. Leo unatibiwa ndani ya Tanzania, na sio sisi tu tunatibiwa ndani ya Tanzania, wanakuja majirani zetu wa nchi zingine wanakuja kutibiwa ndani ya Tanzania. Leo Tanzania hii tunaambiwa watu wanapata matatizo mbalimbali ya ubongo wanayotakiwa wafunguliwe ubongo, lakini leo ndani ya Tanzania hii kwa kutumia tu mawimbi ya sauti, leo mtu anatibiwa bila kupasuliwa ubongo. Huyo ndio Dr. Samia Suluhu Hassan tunayemzungumzia, na ndio maana tunasema kwa wivu mkubwa Watanzania wanaungana, na ndio maana wenzetu walipoona kwamba wakiingia kwenye uchaguzi wanaenda kuvunja rekodi ambayo haijawahi kuvunjwa na Chadema katika kushindwa, wakaona hawako tayari kuvunja hiyo rekodi, wameanza comedy na kuzunguka kwenye maeneo mbalimbali nchi hii kudanganya, na Watanzania wanajua. Leo tunakaa hapa, kuna watu kutoka nchi mbalimbali kwenye mwaka huu tu zaidi ya 12,180 wametibiwa. Leo tunakaa hapa watu 2770 wamefuatwa nchini kwao na madaktari wetu. Watu wakiangalia wanaona Samia Aid inakuja, watu wa nchi nyingine ndani ya nchi yao wanapanga foleni kuwatibiwa na madaktari wa Tanzania waliotumwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Leo ndani ya Benjamin Mkapa Hospital ya kwetu hapa kuna magari ambayo ni hospitali kamili inatembea hapa, na zimekwenda Burundi, zimekwenda nchi jirani, wamekwenda na wakienda wakipaki gari la Dr. Samia na limeandikwa Dr. Samia Service, limekaa hapo, watu wa taifa lingine wanakuja wanapanga mstari, wanapokea huduma kutoka kwa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Hayo ndio tunataka dunia ijue kwamba rais huyu tu sio kwamba ameleta suluhu za afya ndani ya Tanzania, ameleta suluhu za afya kwa Afrika Mashariki na Kati na majirani zetu waliotuzunguka.
Asante sana Dr.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, nimalize kwa kusema kuwaomba wananchi wa Peramiho ili jembe tumeanza kuenjoy utamu wake, waendelee kutuletea kwa sababu tunampenda sana na watumishi wa afya watafurahi sana.
Mollel.
Ni mtu mwenye emotional intelligence ya kutisha, tena ya kuzaliwa nayo, si ya kusomea darasani. Asante sana.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri Daktari Godwin Mollel.